Likachukuliwa hilo wazo na likafanyiwa kazi. Kwa hiyo kuna ile freedom ya mtu kuona kwamba nafanya kazi, lakini wazo langu mimi vile vile linaweza likawa ni wazo ambalo linaweza likatusogeza sisi mbele. Hizi theme zote sisi sijui full shangwe, full
Linathaminiwa.
Mm.
shangwe nafikiri ilitoka kwa Alex Shaba. Si ndio?
Mm.
Alitoka tena, tumekaa tu vipi ikiwa full shangwe? Ah, hiyo imekaa vizuri. Sasa na leo mmekuja nyinyi mmezungumza kitu kimoja ambacho hamkukielewa. Lakini mimi hapo hapo kani click kwenye kichwa ile mmezungumzia Tuesday nini?
Tuesday ni siku yani ya kuchagua vitu ya
Siku ya kuchagua.
Siku choose Tuesday, sio?
mambo ya choose to choose, yes.
Mimi nataka ikiwezekana choose Tuesday ya next year iwe ni siku ambayo ni kama ilivyokuwa Black Friday. Lakini Clouds sasa i create ile Black Friday ya Tanzania.
Yes.
Mm.
Unaona maduka yauze vitu yani,
Uhuru wa kuchagua.
Tutengeze culture.
yani culture. Kwa hiyo mara nyingi sisi watu wamepewa freedom ya kuweza kuchangia maendeleo. Kama nilivyosema Clouds, mimi naweza nikawa na vision, lakini nikiwa na vision sina watu wa kukimbia na ile vision, it doesn't make sense.
Gardner na Masud, nyinyi watendaji, nataka kujua hiyo vibe imetengeza vipi?
Nani ni nimetaka niirukie hapo kwa sababu sisi tunasoma project management kwenye cross cultural management. Anachokizungumza Joe inaitwa low power distance, yani pale ambapo bosi na mtu wa kawaida hakuna umbali wa kufikiana. Umeelewa? Na ndicho ambacho vitu ambavyo vinajenga sana, kwa sababu kama anavyosema hizi slogans ambazo watu wanazisikia zote zinatoka kwa watu. Yani tulikuwa tuna uwezo kwenye corridor mkikutana, kama una idea hakuna haja ya bodi ikae sijui itafakari. Yani as long as wewe ethics za, yani maadili yale ya utangazaji unayajua, as long as huendi kutukana, ruksa unakwenda. Kwa hiyo utaona namna ambavyo nadhani kwa taasisi nyingine sehemu moja ya kujifunza ni pale ambapo unavunja mipaka kati ya management na wafanyakazi. Kama unataka kweli kwenda mbele, wafanye kama walivyokuwa wanafanya kina Joseph.
Gardner, niambie na wewe.
Kwa kifupi ni kwamba kitu kimoja ambacho kinafanya nilikikuta kinafanya Clouds wawe kitu kimoja bila kujalisha uongozi na wafanyakazi, kwamba jambo la kwanza milango ya mabosi ambao wakati ule mimi naingia mabosi zetu wa media wa kuwafuata alikuwa ni Joseph Kusaga na Ruge, milango yao saa zote iko wazi, na huko aliko Mungu amsaidie Ruge, hata akiwa ofisini kwake pale hukuti mlango umefungwa. Ukifika tu kwenye korido yake mlango wake uko wazi, una uwezo wa kuingia wakati wowote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anakufanya uone kwamba sawa, mimi ni kiongozi kwenye kampuni, lakini kwenye eneo lako la kazi we ndio bosi. Hata kwangu mimi kiongozi wa kampuni. Nizungumzie mfano, kwa mfano mimi eneo langu la kazi ni kipindi cha jazz na wenzangu pale Kibonde na George.
Sawa.
Josefu na Ruge wanakufanya uone wewe ni bosi mpaka kwa wao kwenye kipindi chako, japokuwa na unajitambua kwamba wao ni viongozi wako kwenye kampuni. Ile inakufanya unakuwa huru sana sana. Kwa ukipata jambo mbio unakimbilia kuwaambia na haraka wanasikiliza. Na la tatu ndio hilo, hawaangalii nani ana nafasi gani, wanampa nafasi kila mtu atoe mchango.
Hiyo ni personality au kwa sababu sijui kama umesomea uongozi, hiyo ni nini? Yeah.
Honestly mimi naweza nikasema mimi sijasoma swala lolote la uongozi wa aina yoyote.
Mm.
Na nielewa labda niliongozwa vizuri na babangu. Babangu mimi alikuwa leader from the beginning.
Mm.
Naona yeye kwanza alikuwa ni mkurugenzi wa administration. That means yeye mwenyewe kwa kiasi fulani alipitia hiyo mambo ya uongozi. Kwa hiyo na sisi nyumbani ilikuwa kama vile vile huko kama katika shule, unanielewa ninachokisema?
Ndio.
Na probably labda ni mwepesi wa kulearn na nimelearn sana kutoka kwa mzee wangu mimi. Lakini kiukweli mimi sikusoma. Kama nilivyosema nilikuwa na passion ya kitu ninachotaka kukifanya. Unaona, nilikuwa na passion kwa kiasi kikubwa sana ya shughuli hizi ambazo nazifanya.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nafikia with time na kukaa na watu vizuri na kukaa na vichwa. Mimi kila siku nasema Clouds hakuna kampuni mimi naweza nikasema maybe kwa Tanzania nzima ambayo imeweza kubarikiwa kuwa na watu wenye vichwa vya ajabu kabisa.
Yes.
Very smart kids from chini mpaka juu.
Mm.
Ni vijana ambao kiukweli, na kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, nasema Mwenyezi Mungu, mimi bila kunipa hawa watu hata ningekuwa na mawazo ya kiasi gani, naelewa mawazo vision ya kwangu havikuwa vya familia yangu wala wengine wadogo zangu akina Sheba wamesoma master zao huko wangefanya mambo mengine, lakini vision iliyokuwa nayo mimi ilikuwa purely kwenye hicho kitu.
Yes. Mm.
Lakini besides kuwa na vision, kama huna watu ambao wanaweza wakakimbiza vision uliyokuwa nayo wewe,
Yeah.
Mm.
haitasaidia kitu. Naona leo ukiwa na vision ya kujenga Ya kujenga kisiwa, alafu huna watu wa kufanya kazi kwenye kile kisiwa, hata ujenge nini utapoteza muda wako. Kwa hiyo mimi ni kumshukuru Mungu sana kwanza. Cha kwanza na kuwa na vichwa, mimi naita smart kids, ya kuwa na vichwa vya ajabu kwenye Clouds, ya ajabu kabisa. Yeah.
Baby, kuna wakati tulipokuwa tukizungumza pale siku ya kwanza ilipowashwa redio ni ile mwanzoni, kuna mdau wetu hapa ambaye ni mbunge wa Mlalo akanitumia message, naomba niisome hii.
Sama.
Mheshimiwa Rashid Shangazi anasema kampuni yetu wakati huo ilikuwa ikiitwa Soul Cellular Limited, ikiwa ni wakala wa Mobitel na Tritel. Anasema ndio miongoni mwa kampuni za kwanza kutoa matangazo Clouds. Anasema nakumbuka meneja masoko alikuwa Victor Aristote, lakini pia alikuwepo Othman Jaidi tulikuwa naye hapa.
Ndio.
Anasema kipindi bora kabisa enzi hizo ilikuwa ni Chuchuchu cha kina Kipanya, Kaka Bonda, mdogo Amina Chifupa marehemu.
Amina Chifupa.
Alafu kulikuwa tuna jioni Bambata, DJ Charles Mohamed, Mr.
Oh, safi
C.
Yeah.
sana, safi sana. Boss, kuna swali moja ambao watu wengi wanauliza na Hassan Ngoma amenikabili hilo swali. Unasikia anasema kampuni ya kwanza, kitu ya kwanza. Mi na rafiki yangu ambao ni rafiki yako sana anajulikana kama Wellington ambaye sasa hivi ndio general manager wa hoteli ya New Dodoma Hotel. Anasema mlikutana kati ya yuko Coral Beach. Anadai kabisa kwamba alikuwa wa kwanza kupatia ni hii hapa pesa ya mixer. Kuna watu wengi wanasema sijui unajua mic ya kwanza nilimpatia Josefu. Pesa ya kwanza nimpatia. Hao watu wote nani ndo ana ile story ya ukweli halisi?
Story ya ukweli halisi nayo mimi.
Ehe.
Lakini kama anavyosema Clouds ilikuwa na wapenzi wengi tofauti.
Sasa.
Unaona, na siwezi kushukuru kila mmoja, lakini kila mtu aliona wako serious na vision waliokuwa nayo ni vision ambayo kiukweli ni vision sadakta. Kwa hiyo kuwa na fans ambao wengi walisaidia, wako fans wengi sana waliosaidia na ni wengi mno kiukweli, na
Of course. Na bado wapo wanaendelea.
Kila mtu aleta na mchango wake na kila kitu.
wengi bado tunao na wengi bado tunaendelea nao.
Kwa mali, kwa mawazo.
Yes, yes, kabisa.
Gardner, labda niulize, kwa kweli unajua Clouds tulikuwa tunajulikana wakati wa enzi zenu, mlikuwa mnajulikana watundu sana.
Ndio.
Mlikuwa mnamkwaza Joseph inakuwaje na mnamkwaza Boss Ruge, na kwa sababu mlikuwa yani hamkosi maskendo nyie.
Bahati nzuri
Kwanza wewe,
Fanya.
Mimi sikuwa na skendo.
Kipanya. Ulikuwa unafanyaje wakati wanakusumbua?
Nianze.
Naam.
Nielezee?
Kwa utukutu tulikuwa nao kusema ukweli nje ya ofisi, lakini bahati nzuri pia tulikuwa tunafanya nao kazi kama brothers nje ya ofisi pia.
Yes.
Kwa unapokuwa ofisini miongozo ya kiofisi unapewa, na unapokuwa nje ya ofisi kama anaona kuna sehemu ya kusaidia hata mawazo kidogo, anaona unakuwa mtukutu kupitiliza, anaweza kukubonyeza kwamba bana kidogo, hebu jiangalie usije ukafanyaje, usije ukawadhuru wengine au ukajiharibia. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tulikuwa tunawapenda, ni role models wetu, tunafanya nao kazi na wao wanatuchukulia kama wadogo zao na wanatoka karibu, tulikuwa tunawasikiliza sana.
Masud?
Mimi nina experience ya utukutu, mimi nilikuwa kidogo niko makini. Isipokuwa nina experience ya sisi tulipoanza. Unajua kina Joe walifanya camp ya mwaka mzima, alafu tarehe 2 redio ikawashwa mwaka 1999. Niko sahihi boss, eh?
Yes.
Na mimi ndio miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa inaanza redio na sisi tunakuja tunaingia, ndio vipindi vinakwenda kwenda. Kwa hiyo sisi tukaingia kwenye kipindi cha watoto. Ilituchukua muda mfupi sana kuitikisa nchi. Unajua nchi ni Dar es Salaam kwa wakati huo. Na kumbukumbu yangu na kumbukumbu ya kuchukiwa sisi.
Yes.
Hiyo kumbukumbu ninayo. Na of course, na kadri wanavyosema, kadri unavyozidi kwenda juu, ubaridi ndio unazidi kuwa mkali. Kwa hiyo na kumbukumbu hiyo ya tulikuwa tunaitwa sijui tulikuwa vijana wa magorofa, yani tulikuwa tunaonekana, maanake unajua ilikuwa tunavuma kupita kiasi, umeelewa?
Yes.
Sasa watu hawataki uvume sana, wanataka uvume kiasi alafu baadaye utulie hapo hapo, lakini sisi tulikuwa tunakwenda juu. Nakumbuka wakati tunakwenda, yani kuna watu walidhani tutaanguka kwa sababu ilikuwa ni redio tofauti na redio nyingine zote. Ilikuwa ni redio ambayo unasema tukawa tunaitwa watoto kwa sababu unaingia unaweza ukapiga chafya, lakini kumbe wasikilizaji walikuwa wanapenda ile kwa sababu walikuwa wanajiona kama wako na redio.
Wanapenda.
Umeelewa? Yaani mtu anaweza kaa yuko kwenye gari anacheka peke yake kwa sababu tulikuwa tuko huru sana. Kwa hiyo nakumbuka tulikwenda juu kwa kasi sana, umeelewa? Lakini pia tukaanza kutengeneza na maadui hapo hapo.
MD. Barbara, kwanza umalize story yako.
Baby. Mi sisemi kuhusu utundu.
Yeah.
I was never. Muulize bosi. Yani, goody two shoes.
Mstari umenyoka.
Mimi nilikuwa nataka kumshukuru MD pamoja na management kwa kile alichokianzisha wakati ule, issue ya Kutupa sisi kama wafanyakazi freedom.
Yeah.
Freedom ya kuwa so long as unafanya kipindi chako au kazi yako vizuri, ukishamaliza unaweza ukafanya vitu vyako pembeni. Wengi huwa hawapewi uhuru wa namna hiyo.
Yes.
Na hadi leo hiki kitu kimeendelea. Gardner, unakumbuka wakati wa Nyuki DJs?
Ndio.
Ilianza kama utani. Ghafla tukawa tunaenda kupiga Billicanas Jumamosi, sijui kwa live.
Jumamosi.
Inakuwa inapiga pia kwenye redio. Gardner alikuwa ndo mshereheshaji.
Host.
Yeah.
Ya, na kina DJ Nelly, kina Muli B na kadhalika. Lakini ilianza tu yani kiutani utani tu, lakini ni ule uhuru ambao vijana walipewa na MD na Boss Ruge kwa wakati ule, na wakaikuza.
DJ Venture, Steve B.
Nyuki DJs was a big thing mpaka ikawa ndo hayo mambo ambayo anasema KP ikaja ikaanza kuleta kukaanza kuwa na upinzani, uadui na kadhalika ya.
Kubwa kabisa, kweli kabisa. Uadui, yeah, na upinzani.
Kwa hiyo bosi, na naona mpaka sasa hivi bado kinaendelea. So naona kina Millard na
Ilikuwaje kufanya kazi?
Yeah, mimi huwa naamini zaidi kuwapa watu nafasi ya kutengeneza maisha yao.
kadhalika.
Yani naamini hicho. Na ukikaa uangalie hata mtazamo wangu mimi ni kujaribu kuwa na partnership nyingi iwezekanavyo. Whether ni partnership za ndani, whether ni partnership za nje. Unanielewa? Lakini kama kuna nafasi ya kitu kufanyika na mtu yoyote yule, hiyo mimi milango yangu imekuwa wazi, sio kwa watu wa ndani tu. Watu wa ndani wamepewa nafasi ambao wameweza kuzitumia, wameweza kuzitumia.
Yes.
Unaona, wakina Millard, wakina nani, wote wamepewa nafasi ndani.
Yes.
Unaona, wakina Masudi, kila mtu amepewa nafasi yake kuitumia, sio? As long as wanafanya kazi inayohitajika kufanyika, kazi ya kampuni inavyotakiwa. Lakini nafikiria hata mlengo wetu sisi hata kwenye miaka hii 20 inayokuja ni kufungua partnerships nyingi iwezekanavyo.
Sawa sawa.
Na partnership ni mtu anavyoweza kuielewa tu. Lakini mtu akielewa vizuri maana ya partnership ni nini, it's a win-win situation kwa mtu yeyote yule.
Yeah.
Unaona, ni mtu ambaye anaweza akawa na akili finyu sana akaichukulia partnership kama ni kitu ambacho sio kitu sawa. Lakini sisi kama uongozi wa Clouds, partnership ni kitu ambacho kiukweli tutaendelea nacho kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye burudani, kwenye mambo mengi ya kijamii tutakuwa na partnership nyingi, partnership za kiserikali, partnership za watu binafsi, partnership za makampuni.
Ndio.
Kwenye viwanda.
Yes, kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi kama mwanzishi wa Clouds nitaendelea nacho na sitarudi nyuma wala kuna nini kusema kwamba bana siwezi kuwa na partnership. Partnership za wafanyakazi ni vitu ambavyo nafikiria tutavisisitiza sana pia vile vile. Wenye mawazo. Sasa hivi tunaaminika na kila benki, hakuna benki ambayo hatuamini.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni partnership ambayo ya mfanyakazi anaona hiki ni kitu ambacho kitaniongezea kipato mimi na kitaongezea kipato kwenye kampuni, why not? Mtu mwingine wa kawaida yoyote tu ambaye anaweza akaja na idea ambayo idea tukaivet ile idea tukaiangalia, hii idea inaweza kufanya kazi. Unaona, kwa nini tusishirikiane? Tumeshirikiana kwenye partnerships nyingi tu, unaona. Yeah.
Okay. Unao cha kuongeza?
Mimi nina swali.
Swali, karibu sana.
Maeneo mawili. Eneo la kwanza ni connection ya Clouds na mziki wa Bongo Flava, kwa sababu mimi wakati naingia mwaka 2000 niliingia nikiwa tayari nilikuwa mshabiki wa Clouds Entertainment ambayo ilikuwa wakati radio haijaanza inafanya madisco na ma event na kadhalika. Baadaye radio ikaja, tukabahatika tukakuta wameshatangulia kina Masudi, kina Chris na kadhalika. Lakini nilivyoingia nilikuwa naona uhusiano mkubwa sana kati ya Clouds na Bongo Flava. Mawazo yale yalitoka wapi? Hilo la kwanza.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Sisi tulikuwa, naweza nikasema, underprivileged wakati tunafungua Mawingu Studio. Naona. Nafikiria Othman anaweza kawa shahidi yangu. Tulirekodi nyimbo za zinaweza kawa za mwanzo mwanzo zilizorekodiwa kwenye ubora. Kuna watu wawili watatu walirekodi kabla, lakini wengine walirekodi juu ya track nini. Hakuna mtu ambaye alirekodi kwenye ubora. Mawingu Studio ni studio ya kwanza Tanzania ambayo ilikuwa ndio ina digital recording studio ya kwanza ikiwa na mashine inaitwa ADAT, Alesis ADAT ya wakati huo, ambayo ulikuwa una lay mziki kwenye track. That means kwamba una track 8. Imagine track 8 miaka hiyo.
Ndio.
Sasa hivi ni multi track. Mtu anaweza kawa na studio ina track 100. Lakini enzi zile kuwa na track studio ina track 8, it was the only studio by the time ina track 8. Kwamba unaweza ukaweka bass, unaweza ukaweka drum, unaweza ukaweka sauti, unaweza ukaweka nini.
Ilitakiwa track iwe moja.
Kwa hiyo ndio kama mnakumbuka tulirekodi album ya kwanza. Hizi Siamini za kina TID zote zimetoka huko. Siamini ile ni nyimbo ya Kolumba. Ndio alirekodi ile kama na Siamini kama tuko wote. Ile nilikuwa ni production ya Othman na Kolumba. Unaona kama zile oya msela oya. Ile nyimbo tulivyoipeleka kwenye radio zilizoanza, kwanza ilipigwa chini pale pale. Radio ya nyimbo ya Kiuni.
Sawa.
Kiukweli kile kitu ambacho nafikiria sisi kilitupa hamasa na nguvu ya kusema kama tumeshindwa kuipenyeza nyimbo ya vijana ambao walijiunga, kwa sababu ukichukulia wakati ule tulijiunga wengi, ilikuwa ni vijana wengi tu.
Mm.
Eliud Pemba nakumbuka, Othman Jaidi, Kolumba, vijana wengi tu, Boni, unaona.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kurekodi ikashindikana, haikupewa airplay. Kwa hiyo hili nayo ndio ilitusukuma zaidi sisi kusema piga ua, radio lazima ianze.
Tufungue redio
No. Radio lazima ianze.
kwa ajili ya mziki wa vijana wa kizazi kipya.
Yes. Na wakati ule tukiwa kambini, tulianza kambi kabla hata ya leseni.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Baada ya kuona labda leseni inaweza kutuchelewesha, tukaenda kwenye interview timu nzima, kina Othman, kina nani. Nafikiria aliyepita alikuwa ni Rankim Ramadhani, maskini marehemu, ambaye alienda kivyake, akwenda kama Clouds.
Mm.
Kwa hiyo alichukuliwa, lakini timu nzima ile ambayo tulienda nayo kina Othman wote walipigwa chini kwenye redio ambayo tulikuwa tumeenda.
Yeah.
Lakini nayo inawezekana ilikuwa ni bahati ya kusema sasa ni lazima tupate chetu.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa ni piga ua, ni lazima ipatikane. Kwa hiyo wakati huo sasa tukiwa na mawazo makubwa sana ya Bongo Flava, kwa sababu utake usitake, bila Clouds leo hakuna star yoyote ambaye angekuwepo bila Clouds.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hiyo watasema, watatukana, watafanya nini, watazungumza, lakini bila Clouds leo hii, na Clouds hii ndio inafungua njia kwa mengine mengi tu ambayo probably baadaye yatakuja kujulikana, lakini mengi yanafunguliwa sasa na hii Clouds, kama mama ambaye ameweza kusaidia mambo mengi yanayohusiana na mziki wa Kitanzania.
Yeah. Mm.
Hasa wa kizazi kipya.
Unaona, hii Bongo Flava isingekuwepo leo, ingekuwa kabisa kabisa yenyewe ndio iliweza kufungua milango na hata kuwa motivate hao wengine wote.
Clouds ndio imefungua milango hiyo.
Mimi nimemotivate watu wengi na nimeshirikiana na redio nyingi tu zinazokuwepo hapa, labda nyingine hamzijui nyewe,
Kweli.
Mm.
lakini nipo Safari, nipo Jembe ni Jembe, nipo kote, nipo.
Boss, kwa hivyo natulenga hapa kwenye swali, wewe ndio unamiliki Wasafi FM?
Yeah. Hapana, mimi sitakwenda huko. Mimi namiliki redio zote za vijana. Redio zote za vijana mimi namiliki.
Unashirikiana naye.
Eh.
Unaona, kwa njia moja au nyingine.
Mm.
Ukimuita Seba atakwambia. Unanielewa? Kwa njia moja au nyingine. Lakini labda ni kwa sababu ya kuongeza wigo. Labda wigo kwetu wenyewe sisi unaweza ukawa hautoshi huo wigo. Lakini mimi nashiriki kwenye swala la industry yote kwa ujumla.
Kwa hivyo unaikuza kwa namna moja kila sehemu.
Exactly.
Haya, basi tukifikia hapo nafikiri muda wetu umekwisha. Barbara na Gardner, kama una sasa mnaenda kujitayarisha kula lunch.
Kwa tunaenda wapi sasa?
Umenogewa najua. Lakini hapo kusema kweli ndivyo, lakini tunakumbuka sana kwa kweli mchango wenu, watu ambao mlianza zamani mpaka sasa hivi mmeshikilia Power Breakfast, mmeshikilia jahazi vizuri sana. Tuambie hiyo picha boss.
Sasa hii sasa kama unaiona hii ilikuwa mwaka 1992.
Yeah. Okay.
Ni miaka mingapi hiyo? 92 hiyo.
Gardner, ulikuwa umezaliwa?
1992. Sisi
Yeah.
Ndio.
tulikuwa bado vijana wadogo kabisa kwenye hii.
Okay.
Na hii ilikuwa, fikiria, tulikuwa tunapiga disco ku Empress Cinema. Empress Cinema. Hawa
Kwa wale ambao hawajui ni wapi huko, tupatie ni wapi wapi.
Empress Cinema nafikiria ni cinema katikati ya mjini pale.
City Center kule.
Okay.
1992 kiingilio kikiwa shilingi 1000.
Mm. 1000.
Miaka 26
Unaelewa?
Mm.
iliyopita.
Yes, DJ Cox, kama mnamjua Cox yuko South Africa sasa ana maisha yake.
Okay.
Mm.
I think ni Gawan maskini wa Mungu Mwenyezi.
Kibonde ananiambia ni Samora, maeneo ya maelezo pale.
Yeah.